Haleluya. Haya. Sasa rafiki zangu, tutatembea katika somo hili kwa takriban dakika 60. Nitatamani ni somo refu, lakini huwa tunafanya financial clinic. Sasa tumeanza tu sehemu ya kwanza, lakini somo hili ninakuhakikishia unalihitaji katika maisha yako. Bwana asifiwe. Hatua za kuelekea nini? Uhuru wa kifedha. Hakuna uhuru kamili hapa duniani usipokuwa na uhuru wa kifedha. Ule uhuru tulipata wa bendera ni mzuri, lakini uhuru kamili ni uhuru gani jamani? Uhuru wa kifedha. Na ndio maana tuko hapa. Shukuru Mungu sana kwa wawezeshaji waliopita, tatembea kule kule walikopitia, lakini nimebarikiwa sana na presentation zote. Na nieleze tu ya kwamba katika somo hili tutajifunza mambo kadha wa kadha. Kama nilivyosema, mimi ni mwalimu. Nimeliweka somo hili kwanza na reference. Nimesoma vitabu vingi kutengeneza hili somo. Hivi ni 10 tu ambavyo key reference. Kitabu changu cha kwanza ninachokiheshimu sana kwenye masuala ya fedha ni kitabu cha Biblia Takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hicho kitabu, hivi vitabu vyote nimevisoma na pamoja hivi nimechagua key reference. Kwa hiyo sifundishi kitu ambacho kinatoka kwenye mawazo yangu mwenyewe. Hawa ni maguru wanaohusiana na masuala ya fedha. Masuala ya fedha duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamesoma angalau kitabu kimoja kati ya hivi? Amesoma labda kati ya hivi amesoma angalau kimoja. Bwana asifiwe. Ya, na niseme usihangaike sana kuandika ili somo utalipata. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni reference nilizopitia katika kuandaa somo hili, na nachotaka kueleza kwa utangulizi ni kwamba hakuna uhuru kamili duniani usipokuwepo uhuru wa nini jamani? Uhuru wa kifedha. Mwenyekiti wetu wa CTF, hivi karibuni nimepata fursa ya kutazama, ilikuwa ni session ya Umoja wa Mataifa. Unajua Umoja wa Mataifa huwa unakutana wapi? New York, Marekani. Sasa nilikuwa naangalia presentation za marais mbalimbali, na nilichokishangaa ni hiki. Kuna vinchi vidogo lakini vyenye uchumi mzuri. Nchi kama Israeli, waziri mkuu tu wa Israeli akisimama kwenye Umoja wa Mataifa kuhutubia, ukumbi unajaa. Lakini rais wa DRC Congo au wa Tanzania akisimama kuhutubia, watu wote wanatoka nje. Mwambie jirani yako hakuna uhuru kamili bila uhuru wa kifedha. Mnajua kwa nini hatuiwekei Marekani vikwazo? Yaani hakuna uhuru kamili bila uhuru wa kifedha. Katika somo hili tutajifunza hilo. Nianze kwa utangulizi. Kielelezo unachokiona hapa ni vipindi vinne, vipindi vitatu vya maisha ya binadamu. Tunatarajia mwanadamu wa kawaida mwenye akili timamu akiwa mtoto, kuna hizi currency hapa. Kuna currency tatu, kuna muda, kuna fedha, kuna nguvu. Ukiwa mtoto tunatarajia uwe na nini? Uwe na muda mwingi, huna hela, lakini pia una nguvu nyingi. Kwa kawaida ukiwa mtu mzima tunatarajia uwe na fedha na uwe na nguvu, lakini muda mchache. Halafu ukiendelea kiumri ukazeeka, tunakutarajia kwa kawaida uwe na kitu kinaitwa fedha, uwe na kitu kinaitwa muda, maana wazee walishastaafu sasa muda upo tu, alafu uwe na fedha, alafu nguvu ndio kidogo. Sasa bahati mbaya sana ufike umri huu alafu una muda tu pekee, fedha na nguvu huna. Shughuli inaanzia hapo. Uhuru wa kifedha. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa depressed, yani ni mtu ambaye wa kutoa laana. Mlishasikia watu wanalaani kirahisi mno. Yuko hapa, yani ana muda, umri umesogea, ana muda, hana hela, hana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Atape akili, Yesu, pesa, Mfukoni. Ukifika hapa ukiwa na hela, hata kama nguvu zimepungua sio mbaya sana, maana ni kawaida ya kibinadamu. Bwana asifiwe. Utakuwa una uwezo wa kurithisha mambo mema kwenye kizazi chako. Sasa kwa nini tunajifunza somo hili? Ni kuepuka huo mtego ambao nimeuonyesha hapo. Sasa kuna aina kuu nne za elimu duniani. Aina kuu ngapi? Nne. Elimu ya kwanza inaitwa scholastic education. Hii scholastic education ni elimu ya msingi. Hii tunakwenda wote ile mwanzoni ile kujua kusoma na kuandika. Hiyo ni elimu ya kwanza ya awali, elimu ya msingi. Elimu ya pili inaitwa elimu ya profession, ya kitaaluma. Professional education. Kuna wachungaji hapa wana elimu ya uchungaji, kuna wahasibu wana elimu ya uhasibu, kuna madaktari. Hiyo ni professional education. Professional education. Kwa hiyo kuna aina kuu nne za elimu duniani. Mbili zinafundishwa, mbili mara nyingi hutazipata, na hizo ndizo nimekuwa nikijikita kufundisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Elimu ya tatu inaitwa personal development education, elimu binafsi. Hizi slide niliziandaa kwa lugha ya Kiingereza, lakini nimejitahidi kutafsiri. Elimu ya maendeleo binafsi ni elimu ya tatu ya msingi sana. Elimu hii inahusisha nini? Sifa za mtu na stadi za maisha, kama vile nidhamu binafsi. Haifundishwi shuleni, lakini ni elimu ya msingi sana. Elimu kama ya mtazamo, mindset, mawasiliano, namna tunavyoweza kuwasiliana, elimu ya usimamizi wa muda, elimu ya wale waliokuwepo mwaka jana Dodoma, nilifundisha habari ya siku tatu, nimefundisha habari ya nini? Waliokuwepo Dodoma mwaka jana muda kama huu. Karibu mama. Afya ya nini? Afya ya akili. Afya ya akili. Hizi ni elimu ambazo hutazipata, au emotional intelligence. Kuna somo sasa hivi ambalo nalifundisha sana la emotional intelligence. Namna gani unaweza ukadili na stress. Una uwezo wa kuwa genius, una uwezo wa kuwa na elimu nzuri, lakini hufai popote wala huwezi kutengeneza fedha kwa sababu tu una matatizo ya kihisia au ya emotion. Na elimu ya nne ambayo leo ndio nitashughulika nayo sana ni elimu ya kifedha. Elimu hii ya kifedha hufundisha watu kusimamia fedha kwa hekima, lakini pia ikijumuisha kupata nini? Mapato, kuweka akiba, kupanga bajeti, kuwekeza, kudhibiti madeni. Hii humwezesha mtu kuwa na uhuru wa kifedha. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunatumia fedha lakini hatuna uhuru wa nini? Hatuna uhuru wa kifedha. Nitaeleza hapo mbele kidogo maana ya uhuru wa kifedha. Kwa hiyo haya ni masomo ambayo nimekuwa nikiyafundisha, masomo mbalimbali, na kwa neema ya Mungu nimepata fursa katika miaka 8 iliyopita kutrain elimu hii kwenye nchi 8 za Ulaya. Bwana Yesu asifiwe. Tunafundisha kanisani bure. Unajua Mwalimu Azizi, sometime ukifundisha haya mambo kanisani watu wanayachukulia, lakini tunalipisha, watu wanalipa kwa dola kuingia kwenye session hizi, na tunawafanyia financial clinic, tunawacoach, wanatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini ukishasema ni kwa Wasabato tu njooni, watu hawa, unaona hata hapa saizi kuna watu hawana hela na hawako hapa, wako nje wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya ni mambo kadhaa ambayo nimekuwa nikifundisha katika hizo elimu mbili, personal development education na financial education, elimu isiyofundishwa darasani. Na kwenye maisha mambo yanayotusaidia sana sio yale tuliyoyapata darasani, ni mambo tuliyoyapata nje ya nini? Nje ya darasa. Sasa elimu ni muhimu sana. Hebu angalia hicho kielelezo hapo nilichokiweka. Huyu mtu anakimbiza, anatembeza huu mkokoteni. Anaambiwaje? Anaambiwa kwamba kuna kitu hapa ambacho sija anaambiwa apewe matairi, asaidiwe matairi. Anasema hapana, tumefanya nini? Tumetingwa. Kuna watu wako hapa, kuna watu hawajaja kwenye huu mkutano, wanafanya kazi kuanzia Januari mpaka Disemba, wako busy. Ukiwaambia nikupe kiwezesho, issue si kufanya kazi, issue tunataka kuona output. Ndio maana huwa tunafanya financial clinic, kuwafundisha watu, kuwa impart skill, kuwa impart uwezo katika kuzalisha kwao, wanaporudi kwenye kazi zao kwa muda mfupi wafanye kazi ya kueleweka. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo elimu ni ya msingi. Hongereni mliochagua kuja kupata maarifa ya fedha. Hongereni. Ni muhimu sana. Kwa nini ni muhimu nijifunze elimu ya fedha? Sasa kama nilivyosema, hivi vitini vitapatikana. Mtoto wa mama mkwe, hebu nyanyua hivyo vitini watu wavione. Simama unyanyue hivyo vitini watu wavione. Mtavipata baada ya mkutano. Nimeprinti, so hilo somo litakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaandika tu, nitatamani sana tuwe makini tusikilize zaidi ya kuandika. Utaandika vichache lakini pia zitapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ni muhimu? Sisi Waadventista wa Sabato tunamwamini Nabii Ellen G. White. Nimechukua maneno machache kulingana na muda katika kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili, chapter 28, ukurasa 103, anasema kamwe wafuasi wa Kristo wasiudharau nini? Wasiudharau nini? Utajiri. Kwenye kitabu cha Testimonies for the Church anasema utajiri, the wealth is a great power, if rightly used it will accomplish great good. Tuna uwezo wa kufanya mambo mengi mazuri iwapo tu tuna pesa mkononi. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana shetani inamsumbua sana kuturuhusu sisi, kutuachia tupate fedha, kwa sababu anajua tukipata fedha ufalme wake unashambuliwa. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe na elimu ya kifedha. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni roho ya unabii, lakini hata katika Biblia nilikuwa naangalia kwenye concordance. Mimi si mtu wa theology lakini napenda kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Mafungu yanayohusu maombi kwenye Biblia nilipokuwa nikitazama, yanayotaja neno maombi ni mafungu 300. Mafungu yanayohusiana na fedha na uchumi ni mafungu 2350. Fedha ni ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitoa parables, mafundisho, parables sijui ni nini kwa Kiswahili, mifano 37. 23 kati ya 37 ilikuwa inazungumzia fedha na uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Nikakompyuti asilimia, nikaona mazungumzo ya Yesu kwenye parables, asilimia 61 alikuwa akidili na finance. Mwambie jirani yako fedha ni muhimu. Usiichukulie poa. Bwana asifiwe. Sasa takwimu, mimi napenda kusoma. Takwimu ya Oxfam. Oxfam inasema moja kati ya Waafrika watatu wanaishi wakiwa kwenye umaskini mkubwa sana. Yaani kila watu watatu Afrika, mmoja ni maskini mbaya. Ni maskini hana kipato chochote, anaishi chini ya $1 kwa siku. Lakini nusu ya maskini duniani wanapatikana kwenye hili bara letu. Dunia ina mabara 7. Nusu ya maskini walioko duniani wanapatikana tu katika hili bara letu la Afrika. 90% ya maskini duniani watakuwa wanatokea Afrika kufikia mwaka 2030. Hii takwimu Mungu alinipa neema hiyo nikahudhuria kwenye huu mkutano ulikuwa ni World Economic Forum, WEF, ulikuwa unafanyika Davos, Uswizi. Hizi ni takwimu walizozitoa. Lakini Afrika pekee, watu wenye elimu ya fedha, kuna matajiri 19 Afrika wanamiliki uchumi 50% wa bara zima. Tunahitaji fedha. Bwana asifiwe. Uchumi wa Afrika 50% umebebwa na watu 19. Wanaume 19. Katika 19 pale kuna mama mmoja. 18 wanaume. Wamama mnahitaji kuwa na uwezo wa kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nimesema hakuna uhuru, financial freedom is the true freedom. Huu ndio msingi wa uhuru wowote. Mtu asije akakudanganya uko huru kama uko huru kifedha. Kuna watu hawako hapa, si kwamba hawakupenda kuwepo hapa, lakini hela hawana. Uhuru wowote ule unaanzia na uhuru wa kifedha. Tunaifahamu kale kanchi Qatar kale kaliandaa kombe la dunia, mnaifahamu eh? Ile nchi ndogo sana. Nilijifunza kitu kwenye ile nchi. Ile nchi mimi binafsi kwa neema ya Mungu pia nimefika pale, nimeiona ile nchi. Ukiwa angani kwenye ndege, Qatar unaiona kama mji wa Iringa tu hivi. Ni kadogo. Lakini ina uwezo. Uchumi wa Qatar wa mwaka GDP ya Qatar ni sawasawa na nchi 11 za kusini mwa jangwa la Sahara.
Hawa waliandaa kombe la dunia wakasema hatutaki ushoga hapa kwetu. Marekani hakubisha. Ujerumani hakubisha. Walikuwa na uhuru wa kutoa matamko na kuyasimamia. Kwa nini? Kwa sababu wana fedha. Usipokuwa na fedha huna sauti. Biblia yenyewe imesema maskini anatawaliwa na nani? Anatawaliwa na tajiri. Kwa hivyo huwezi ukawa na uhuru isipokuwa uhuru wa kifedha. Maombi yetu wengi hapa, Pastor Semba, ukisema tuweke hapa box watu waweke maombi, na kuhakikishia 90% yatakuwa ni maombi ya fedha. Yaani ukiwaambia watu hapa kitu kinachosumbua sana ni mambo ya fedha. Kwa hiyo ni muhimu sana tujifunze elimu ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni takwimu ile ya Oxfam niliyowaambia. Angalia race zingine, watu wenye rangi mbalimbali. Hii ni uchumi wa dunia. Angalia Waafrika tuko hapa. Uchumi wa dunia tunaomiliki. Kwa hiyo tunahitaji elimu ya fedha huenda kuliko hata mabara mengine, kuliko watu wa rangi zingine. Afrika tuko chini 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 sana. Fuata na watu kama Latino, lakini Waafrika tuko hapa chini mno. Na hapa ni wanaume na wanawake. Wote tumepigika, lakini angalau wanaume wako juu kidogo kuliko wanawake. Lakini kimsingi hii ndio statistic ya uchumi wa dunia unavyomilikiwa na watu wa race mbalimbali. Huko juu utaona hawa ni wazungu hawa, white, katika uchumi wa dunia. Alafu sisi angalia tulipo. Mwambie jirani yako unahitaji elimu ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini maana ya uhuru wa kifedha? Nimesema mimi ni mwalimu, tuanze na hilo. Nini maana ya neno uhuru wa kifedha? Financial freedom. Kama nilivyosema, haya masomo nimekuwa nikiyatrain katika nchi mbalimbali kwa lugha ya Kiingereza, lakini nimejaribu kuitafsiri kwa Kiswahili changu mwenyewe. Ni hali ambayo mtu ana kipato cha uhakika na mali za kutosha kugharamia nini? Mahitaji yake ya maisha kwa kipindi chote cha maisha. Haya niliyoyapigia mstari yazingatie sana, bila kutegemea mshahara au kazi ya moja kwa. Tukisema huyu ana uhuru wa kifedha, maana yake ni hiyo. Usiwe una mshahara unasema nina uhuru, unategemea tu mshahara, unasema una uhuru wa kifedha. Uweze kuyamudu maisha yako bila kutegemea mshahara au ujira wa moja kwa moja. Ukifikia hatua hiyo, kugharamia maisha yako yote bila kutarajia mshahara, bila kutarajia kazi ya kila siku, tunasema wewe umefikia kwenye uhuru wa kifedha, na inawezekana. Bwana asifiwe. Sasa ninampenda huyu mwalimu wangu Robert Kiyosaki kwenye masuala ya fedha. Anasema hivi, the single most powerful asset we all have is our mind. Akili ndiyo asset kubwa ya kutengeneza uhuru wa kifedha. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anayo akili. Hebu shika kichwa chako. Hiyo ndio asset yako kubwa ya masuala ya uhuru wa kifedha. Bwana Yesu asifiwe. Asset yako kubwa kuliko zote ni hiyo. Kwa hivyo asset ya kwanza ni hiyo. Kwa haraka katika somo hili tutapitia mambo haya. Lengo la kwanza, nimesema mimi ni mwalimu wa sipendi kuhubiri, napenda kufundisha. Malengo ya somo: moja, kufahamu nguzo kuu tano za uhuru wa kifedha. Baada ya hapo tuelewe vyanzo vinne vya mapato duniani. Halafu kufahamu hatua 7 za kupita kama tunataka kuelekea kwenye uhuru wa kifedha. Kuna hatua zipi za kupita? Halafu lengo la nne ambalo kama Mungu atanisaidia pia nitapita kwa leo, lakini sidhani kama kwa muda tulionao, kufahamu namna ya kutengeneza vyanzo mbalimbali vya mapato, tunaita how to create multiple sources of income, kutoka kwenye primary income kwenda kwenye income za aina nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi tunaenda nao mpaka hapo? Haleluya. Haya, tunaanza lengo la kwanza. Lengo la kwanza tulisema ni nini? Kufahamu nguzo kuu tano za uhuru wa nini? Wa kifedha. Nazo ni hizo hapo. Nguzo ya kwanza tunaita income au mapato. Nguzo ya pili inaitwa matumizi. Nguzo ya tatu inaitwa akiba. Nguzo ya nne inaitwa uwekezaji. Nguzo ya tano inaitwa uhifadhi, kutunza kile ulichonacho, ili usije ukasema tu mimi msinione hivi, huko nyuma nilikuwa. Kuna watu walikuwa, Ni matajiri lakini wa muda uliopita. Nasema msinione hivi. Nina mjomba wangu kabisa wa mdogo wake na mama, alikwenda hapo Geita akapata fedha kwenye madini. Alivyopata fedha, Waingereza Waswahili wanasema pata fedha tujue tabia yako. Alivyopata fedha milioni 25 tu, huyo ni mjomba wangu kabisa. Kitu cha kwanza akaenda Zanzibar. Ana mke kijijini, mke amemuombea baba aje kutafuta, akaenda Zanzibar akachukua Mwarabu. Yule mke wa kijijini kwanza akamweka pending. Alafu akatoka Zanzibar, nakumbuka amekuja kijijini ana mabouncer wanne. Ana gari mbili, gari moja imebeba redio yake ya double decker. Wale wa miaka ya nyuma wanajua double decker. Una play huku huku una rewind. Kwa hiyo kuna namna ya kupata fedha, lakini pia kuna namna ya kuhifadhi fedha. Kwa hivyo nguzo za uhuru wa kifedha, kwanza mapato. Tutaangalia habari ya mapato. Matumizi, nguzo ya pili. Akiba, nguzo ya tatu. Nguzo ya nne, uwekezaji. Nguzo ya tano, uhifadhi. Bwana asifiwe. Sasa tunaanza na nguzo ya kwanza. Nguzo ya kwanza inasema mapato. Mapato ni nini? Ni fedha au thamani ya mali anayopokea mtu binafsi au taasisi kwa mara kwa mara kutokana na kazi, biashara, uwekezaji au vyanzo vingine. Hayo ndio tunaita mapato. Mapato. Tuna mapato ya aina mbalimbali. Inaweza kuwa mshahara, inaweza ikawa hisa, unapata gawio, tutaangalia hapo mbeleni. Lakini hiyo ndiyo maana ya neno mapato. Kuna aina kuu mbili za mapato duniani. Aina ngapi? Mbili za mapato duniani. Wote tulioko humu tuko hapa. Either hapa au hapa. Kipato cha kwanza kinaitwa active income, kipato hai au mapato hai. Haya ni mapato unapofanya kazi kwa kutumia vitu vitatu. Kwanza nguvu, pili muda, tatu maarifa yako. Yaani usipotokea kazini huli. Hiyo inaitwa active income, kipato hai. Yaani una uwezo wa ukiugua tu ukaacha kwenda kazini haupati mapato. Ukiwa unaishi kwa staili hiyo, tunasema wewe unategemea active income au pato hai kuishi. Lakini kuna kipato tulivu, hiki unakipata mara kwa mara bila kutumia nguvu au muda wako au maarifa. Mfano inaweza kuwa riba. Bwana Yesu asifiwe. Una nyumba sehemu, wewe ni baba mwenye nyumba. Sijawahi kusikia baba mwenye gari. Baba mwenye nyumba, unapata kodi, au wewe umeweka sehemu kitu unapata riba, una gawio. Wangapi hapa wamewekeza katika Dar es Salaam Stock Exchange kwenye Treasury Bonds wanahisa? Nione mikono yao juu. Kwenye Treasury Bonds wanahisa, nione mikono juu. Bwana awabariki. Watu watatu wanne. Tunahitaji elimu ya kifedha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuelewe wenzetu kwenye soko la hisa la Dar es Salaam wanafanyaje. Kuna somo huwa anafundisha namna ya kuinvest kwenye hisa na kwenye hati fungani za serikali, treasury bonds na treasury bills. Utajuaje niwekeze wapi? Nifanyeje katika uwekezaji? Kwa hiyo ukitoka hapa juu ukahamia hapa chini, tunasema wewe una kipato tulivu. Mwambie jirani yako unahitaji kuwa na kipato tulivu. Mwambie unahitaji kuwa na kipato tulivu. Huwezi ukawa kila siku, angalia hicho kielelezo nilichokionyesha hapo. Tazama hao watu wawili, wote wanafanya kazi. Mnamuona huyu wa huku? Kazi anaifanyaje? Anaifukuzia fedha. Na ndivyo wengi tunavyofanya katika maisha. Huyu anapata kitu kinaitwa active income, huyu anapata passive income. Lazima kama Waadventista wa Sabato tutengeneze system, mfumo utakaotuwezesha kupata fedha hata kama hatujaenda kazini. Bwana Yesu asifiwe. Matajiri wote wa kwenye Biblia walianza na active income wakahamia kwenye passive income. Walianza na kipato hai wakaja kwenye kipato tulivu. Bwana Yesu asifiwe. Matajiri wote walioko duniani, acha wa kwenye Biblia, hata wa sasa hawako huku kwenye kipato cha kukimbizia. Mtu anakuambia kuna hela ninaifukuzia, hela haifukuziwi. Bwana asifiwe. Hela inategwa.
You attract money. Hauifukuzii. Ukiifukuzia hela, utaifukuzia maisha yako yote na hutafikia uhuru wa kifedha. Bwana Yesu asifiwe. Fedha una uwezo wa kuiingiza ukitengeneza mifumo. Huyu amelala lakini anatengeneza fedha. Huyu akiamka asubuhi anakimbizia fedha. Aidha ni mfanyabiashara au ni mwajiriwa, lakini anakimbia miaka yote, anakimbilia fedha. Ni lazima tupate maarifa ya kututoa kwenye active income kutuleta kwenye passive income. Kipato hai kutuleta kwenye kipato gani? Tulivu. Bwana asifiwe. Wangapi tunaenda pamoja? Haya, kwa haraka. Kuna aina mbili za vipato kama nilivyosema. Napenda kufundisha kwa mifano. Kuna mtu ili apate kipato lazima aende na ndoo, anabeba kipato chake. Lakini kuna mtu kwenye maisha yake anatengeneza tu conduit, pipe, mkondo wa fedha kwenda. Katika haya maisha huwezi ukafikia uhuru wa kifedha iwapo wewe system yako ni hii ya kwenda kufanya kazi ulipwe uje utumie. Ufanye kazi, unatakiwa kutengeneza pipe. Fedha kuna jina inaitwa currency. Currency ni kitu kinacho flow, inatokana na neno current. Fedha ina move kupitia kwenye system, na ni lazima tutengeneze system inayotusaidia tutoke kwenye hali ya kipato cha aina hii kuja kwenye kipato cha bomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwalimu wangu wa kifedha huyu Warren Buffett anasema, if you don't find a way to make money while you sleep, you will work until you die. Usipotengeneza mfumo wa kukupatia fedha ukiwa umelala, target ya uhuru wa kifedha, tengeneza fedha bila kutumia muda wako, nguvu zako, wala maarifa yako. Usipotengeneza mfumo wa kukuingizia fedha ukiwa umelala, utafanya kazi kwa bidii mpaka unakufa na hutafikia uhuru wa kifedha. Bwana Yesu asifiwe. Wanawaambia watu vitamini muhimu kuliko zote duniani sio vitamini A, B, C, ni vitamini P, pesa. Kuna wasabato hapa wanaelewa kweli vyakula vizuri, sijui kula hiki acha hiki, lakini hawana hela. You need vitamin P or vitamin M, money. Bwana asifiwe. Fedha. Hizi zingine vyote vinakuja unapoanza kwanza na fedha. Kwa hivyo lazima tu kama wanaATAPE tutengeneze mfumo ambao itafika mahali tunaanza kuwa na kipato hai, lakini baada ya muda tunatengeneza system ya kuwa na kipato tulivu. Rafiki yangu Kikula, sitakuuliza unapata ngapi, lakini kwa hostel zako zile ulizojenga, wanachuo wanakuja tu wanapangisha, baba mwenye nyumba, si unavuta kitu pale, unapumua kwa shida eh? Jamani, hebu simama upunge mkono. Bwana asifiwe. Ana hostel pale ambazo anakodi tu watu, anakusanya mapato. Sasa leo ni Sabato, lakini amepangisha. Mimi nimewekeza kwenye hizo, sifundishi vitu ambavyo sijafanya kwenye hizo namna zingine za uwekezaji, lakini leo hata siku ya Sabato mimi naangalia kwenye simu yangu hela inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Waadventista wa Sabato hatufanye kazi Sabato, si ndio? Lakini nimetengeneza system ambayo whether nipo au sipo, watoto wangu wataendelea kwa miaka 20, 25, 30 kupata kipato. Bwana Yesu asifiwe. How to create. Ndio maana Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maombi. Wanaangamia kwa kukosa nini? Ni vizuri tuwe waombaji, lakini Mungu anasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na moja ya maarifa ni maarifa ya fedha. Bwana asifiwe. Nguzo ya twende sehemu ya pili, kufahamu vyanzo vikuu vinne vya mapato duniani. Kuna vyanzo vikuu vinne vya mapato duniani, tunavifundisha kwa mfano wa hiyo jedwali tunaita cash flow quadrant. Angalia hilo jedwali hapo ubaoni. Kuna sehemu kuu ngapi? Nne. Sehemu ya kushoto hapa kuna E na S. Hapa ni mwajiriwa, employee, au mtu aliyejiajiri. Ndio kuna watu wanasema mimi bana sijaajiriwa, mimi nimejiajiri. Lakini kama ili upate fedha lazima utumie nguvu, akili na muda, wewe uko huku. Sasa lengo la semina kama hizi ni kututoa huku kutuleta kulia, kutoka kushoto kwenda kulia. Huku kuna employee au self-employed person, alafu kulia kuna business owner na investor, mfanyabiashara mkubwa au mwekezaji.
Wale wanaokaa upande wa kushoto huku wanapata kipato kinaitwa active income, kipato hai. Lazima amke asubuhi aende afanye kazi, ndipo alipwe, ndipo ale. Wako kushoto. Halafu walioko kulia ni watu ambao wametengeneza system. Wametengeneza system, ni wafanyabiashara wakubwa. Wametengeneza system angalau wanaanza kuajiri watu kama 50, 100 na kuendelea. Na wao wanaingiza fedha bila kutumia nguvu, muda na maarifa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wote duniani huwa wanaanzia kushoto, wanaanza kwenda kulia. Ukitoka kushoto kwenda kulia ndio tunasema hatua za kuelekea uhuru wa nini? Wa kifedha. Unatoka kwenye active income kuja kwenye passive income. Sasa tutaangalia baadaye huko unawezaje kutoka hapa kuja huku, ndio somo linaloitwa how to create multiple sources of income. Kutoka kwenye primary income, wewe ni mfanyabiashara gani na unawezaje sasa ukadiversify ukawa na vyanzo vingi vya mapato. Sasa statistiki ya kutisha, dunia ina watu bilioni 7, bilioni 8. 95% ya watu duniani wako huku kushoto. Aidha ni wameajiriwa au wamejiajiri. Halafu 5% tu ya watu wa dunia hii ndio wako kulia, aidha ni wafanyabiashara wakubwa au ni wawekezaji katika maeneo mbalimbali. Uchumi wa dunia, hii inatoa current statistics ya World Bank, Benki ya Dunia. Uchumi wa dunia, 5% ya watu walioko kulia wanamiliki uchumi 95%, alafu 95% inamiliki uchumi 5%. 95% ni waajiriwa na wenye biashara na wenye waliojiajiri. Lakini 5% tu ya watu duniani ndio wako either ni wanabiashara au ni wawekezaji. Na walioko hapa wanamiliki uchumi 95%, hawa huku wanamiliki 5% pekee. Unahitaji uhuru wa kifedha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tazama hilo jedwali kama nilivyosema, sehemu ya kwanza hapa una kazi, you have a job. Sehemu ya pili, you create a job, una biashara, wewe ni mjasiriamali mdogo, unauza mchicha nini nini, uko pale kwenye self employed. Sasa lazima utoke kuja huku hapa kwenye B, business, people works for you, watu wanakufanyia kazi. Hii lazima liwe lengo letu kama wanaATAPE. Bwana asifiwe. Najua kuna siku Ibrahimu ndugu yake Lutu amevamiwa. Nilikuwa nasoma Biblia wachungaji, nikashangaa kwamba Ibrahimu hata hakuchukua jeshi. Yaani anasema watu mia ngapi? Wasoma Biblia, watu mia ngapi kwenda kumkomboa Lutu? Watu mia ngapi? 400 wa nyumbani mwake tu. Jeshi. Mtu mmoja anamiliki jeshi. Ibrahimu hakuwa anatumia tu active income, alikuwa na passive income. Bwana asifiwe. Hapa watu wanakufanyia kazi, lazima tufike mahali fulani tuanze kuajiri na wengine. Nilipewa dakika 60 rafiki. Sasa nilianza na dakika 20, sasa hizi nimefikisha dakika 48. Kwa hiyo nimetumia dakika 28. Haya. Nitafikia pale ambapo nitafikia pale, lakini nakumbuka nimeanza saa 8 na dakika 20, sasa hivi ni saa 8 na dakika 48. Kwa hiyo nilikuwa na Mhubiri 11 mstari wa 6 inasemaje? Asubuhi panda nini? Panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie nini? Mkono wako, kwa maana wewe hujui zipi zitakazofanikiwa. Lazima tutengeneze multiple sources of income. Usiwekeze fedha zako kwenye kitu kimoja pekee. Sasa baada ya kuelewa aina za vipato, niwapitishe sasa katika hatua 7 za kuelekea uhuru wa kifedha. Hatua 7 za kuelekea kwenye uhuru wa kifedha. Hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ili kufikia uhuru wa kifedha ni hii hapa inaitwa, tunaiita dependence level, hatua ya utegemezi. Hii ndio hatua ya kwanza, ziko 7. Kwa nini nafundisha hizi? Ili ujijue uko wapi, ujue unatakiwa kutoka wapi kwenda wapi.
Huwezi ukasafiri safari usioelewa unaelekea wapi. Hatua unazopiga ili kukufikisha kwenye uhuru wa kifedha ziko 7. Hatua ya kwanza tunaita hatua ya utegemezi au dependence level. Kwenye hii hatua mtu hana kipato chake. Anategemea ndugu, anategemea serikali, anategemea watu, wanaishi kwa TASAF, watu wanaishi kwa kusaidiwa. Hana kipato chake binafsi. Huyu yuko kwenye hatua ya kwanza. Siamini hapa ndani kama kuna mtu yuko kwenye hii level ya kwanza. Kama ipo, upo, Mungu akusaidie, bado una hatua 6 ili ufikie uhuru wa kifedha. Bwana asifiwe. Na sita, unajijua tu mwenyewe. Tutakuwa tukipita hatua moja hadi nyingine, kama upo unasema mimi nitakuwa hapo, unasema moyoni mwako. Hatua ya pili tunasema hatua ya kujimudu, survival. Hii mtu ana kipato kinachomsaidia kulipa gharama zake za maisha, lakini hana akiba kabisa. Yaani kimsingi anazima moto. Ikitokea shida ana hela anatumia, hana akiba kwenye benki yoyote. Huyu ametoka kwenye hatua ya kwanza ambaye hana chochote, ameingia angalau kwenye uwezo wa kupata kipato, na hiki kipato ni active income, lakini hana akiba. Ukiangalia akaunti yake ya benki hana chochote. Hela ikiingia tu anaenda anachomoa. Huyo yuko kwenye hatua ya pili. Hatua ya tatu. Hatua ya tatu katika kuelekea uhuru wa kifedha tunaita stability, uthabiti. Hapa ukifika kwenye hii hatua angalau una kipato cha uhakika zaidi na matumizi yanadhibitiwa. Hapa angalau huyu mtu ana uwezo wa kuweka akiba inayomsaidia kugharamia tu dharura. Ana akiba, lakini hiyo akiba inaweza tu kusolve nini? Dharura. Lakini ana unafuu kutoka yule wa pili, maana yule wa pili ni hand to mouth. Anafanya kazi yale, ikitokea dharura hana chochote. Huyu ameanza angalau kuweka akiba, yuko kwenye hatua ya uthabiti au tunaita stability level. Sasa kulingana na muda najaribu kukimbia, lakini hatua tatu za mwanzo wote wanategemea kipato kinachoitwa passive active income. Bas, hawana kipato zaidi ya kile kipato hai. Lazima atumie muda, nguvu, akili, kila siku lazima afanye kazi. Hatua tatu za mwanzo. Ukitoka hatua ya tatu kwenda hatua ya nne, angalia sasa nini kinatokea. Angalia nini kinatokea kuanzia kwenye hatua ya nne ambayo tunaita angalau security, hatua ya usalama. Akiba na uwekezaji wa mtu vinaweza kumsaidia mtu angalau akaishi kwa miezi 6 mpaka miezi mingapi? 12. Kama uko hapa ukipoteza kazi au biashara yako, una uwezo wa kuishi miezi 6 mpaka 12 bila kutarajia, bila kuyumba yumba kimaisha. Wewe uko kwenye hatua ya usalama au security level. Hapa sifa kubwa ya hatua hii, umeshaanza angalau kuwekeza, umetoka tu kwenye akiba. Maana hatufikii uhuru wa kifedha kwa kuweka akiba pekee. Tunafikia uhuru wa kifedha kwa kuanza kuwekeza akiba tuliyoweka. Bwana asifiwe. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Nakimbia kwa haraka. Hatua nyingine. Kabla hiyo hatua angalau nilipenda ili fungu la Biblia, Wakorintho wa pili 9 mstari wa 10. Anasema na yeye ampae mbegu mwenye nini? Mwenye kupanda, na mkate uwe nini? Chakula. Kila fedha mtoto wa Mungu anayoipata ina sehemu kubwa mbili, mkate na mbegu. Mkate na mbegu. Shida kubwa ya uhuru wa kifedha inaanza unapokula mbegu na mkate. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ili ufikie uhuru wa kifedha tuanze kutengeneza culture ya kujiwekea nini? Kujiwekea akiba. Ile akiba inaitwa mbegu. Lazima uweke akiba na ile akiba uipande, ndipo unafikia uhuru wa kifedha. Hatua ya tano tunaita ya kujitegemea. Hii ni hatua ambapo mtu sasa kiasi chako cha uwekezaji kinatosha kumudu gharama za maisha, hata kama ukiacha kazi una uwezo wa kuishi kwa uwekezaji wako. Imetokea mahali unaumwa, umelala kitandani, huwezi kufungua duka, huwezi kwenda kwenye biashara, angalau una uwezo, umeshawekeza, umewekeza labda UTT, una majengo umewekeza, umewekeza kwenye hati fungani za serikali, umewekeza kwenye mashamba, umewekeza kwenye mifugo kama rafiki yangu Manyama. Sasa unaangalia, unajua kabisa kwamba nina kazi, sina kazi, bado nitaishi. Umefikia hatua angalau ya kujitegemea, hatua ya tano. Hatua ya sita tunasema ya uhuru.
Hapa mapato ya uwekezaji yanakidhi mahitaji ya mtu na kusalia. Ukifikia hatua hii, kazi ni hiari na sio lazima. Bwana asifiwe. Ukifika kwenye hii hatua, kazi kwako ni nini? Yaani ndio mtu anaweza akaamua anaenda kazini, anamwandikia bosi wake masaa 24 na acha kazi. Sema, Alila una uhakika? Jitafakari tena, sema nishajitafakari. Bwana asifiwe. Unaamua kwamba nitaendelea na kazi kama passion. Kwa mfano mimi kufundisha ni passion, lakini nakuhakikishia kwa neema ya Mungu hata leo nikiacha kazi naishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Passion yangu ni kufundisha. Either nifukuzwe kazi nisifukuzwe kazi, naishi kwa system ambayo nimeshajiwekea na namshukuru Mungu, lakini naendelea kukua. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba nimefika, naendelea kukua, lakini mwajiri hanibabaishi tena. Na uwezo wa kumfukuza kazi kwa kuacha kazi, alafu nikaendelea kuishi. Ila naendelea kufanya kazi kwa sababu ni passion yangu katika kazi. Bwana asifiwe. Sasa hapa ukifika ndio unaweza ukasema angalau uko kwenye uhuru wa kifedha. Na hatua inayofuata ya utele, hatua ya 7. Katika hatua hii sasa ndipo unasikia mtu ana mwanasheria wake, ana mshauri wa kifedha, Anakwambia ngoja nionane kwanza na mshauri wangu wa mambo ya kifedha. Akifikia hapa ndio wale watu tunasema wako kwenye utele. Ni watu wachache duniani wanafika kwenye hiyo hali. Ndio watu wanaokufa lakini mali zao zinaendelea. Leo Reginald Mengi hayupo, ITV ipo au haipo? Maji ya Kilimanjaro yapo au hayapo? Yapo. Kwa nini? Kwa sababu alitoka kwenye hatua ya kwanza mpaka akafikia kwenye hatua ya 7. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri ni wa kutosha katika hatua hii. Mtu anaweza kuwekeza zaidi, kusaidia jamii, kuacha urithi katika vizazi vijavyo. Na Biblia inasema mtu mwenye haki anaacha urithi kwa wajukuu wake, watoto wa watoto wake. Kwa hiyo ni lazima tufike hapo kama kweli tunataka uhuru wa kifedha kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Sehemu ya mwisho. Sehemu ya mwisho hiyo. Je, ninawezaje sasa hizi hatua 7? Kila mmoja ameshaangalia, mimi niko ya kwanza, bado na safari ya hatua 6. Mimi niko ya pili, bado na safari 5. Mimi niko ya tatu, bado na safari 4. Au niko ya 6, bado na safari 1. Ninawezaje baada ya kufundisha haya? Unaniuliza Mwalimu Alila, nafikiaje uhuru wa kifedha? Jambo la kwanza kabisa, tathmini uko hatua gani. Ndio jambo la kwanza. Hapa ndani kila mmoja aangalie yuko katika zile hatua 7, yeye yuko wapi? Hapo ndipo unapoanzia. Hii itakusaidia kuanza safari yako kwa uhakika. Kwa hiyo jambo la kwanza, jijue uko wapi. Halafu uwe jasiri. Bwana Yesu asifiwe. Tazama hii picha, huyu ni nani hapa? Paka. Akijiona kwenye kioo anajiona ni nani? Sasa kuna Waadventista wa Sabato wana mindset za mama wa Sarepta, wanawaza tudude tudogo kwamba mimi na kaunga kangu nile, mimi na mtoto wangu alafu tufe. Usiwe na mindset ndogo, waza makubwa. Bwana asifiwe. Yoeli 3 mstari wa 10 inasema yeye aliye dhaifu aseme mimi nina nguvu. Mwambie jirani yako mimi nina nguvu. Mwambie mimi nina nguvu. Tapata muda ukasome Yoeli 3:10, anasema yeye aliye dhaifu asijione dhaifu, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo lazima uwe na moyo wa simba, uangalie mambo kwa mtazamo chanya. Ili ua mnalifahamu Ua waridi sifa yake ikoje? Waridi lina miba lakini lina ua, ni ua zuri sana. Sasa kuna watu wakiona ili ua, yeye anaangalia miba. Ili ua lina miba silipendi. Lakini kuna mtu akilitazama, yeye anaona uzuri wa ua. Watu wenye pessimistic na optimistic mindset. Ukitazama ili huu mmea, mwenzako anavutiwa na ua, wewe unavutiwa na miba. Kwa hiyo lazima ujifunze kuona mambo kwa mtazamo gani? Mtazamo chanya. Jambo la pili, kila mtu ni lazima ajiwekee malengo. Umeshajua uko wapi, sasa unajiwekea malengo. Sasa ndio tunaanza pale, una kipato gani kwa sasa? Tukifika hapo ndipo sasa tunaanza kufundisha habari ya financial coaching. Sio kwa jumla hivi sasa. Tunaanza kufundisha wewe kipato chako ni kipi hai, ni hiki. Nawezaje kumultiply kutoka hapo sasa kwenda kutengeneza vyanzo vingine vya. Lakini lazima uwe na lengo.
Mithali 16 mstari wa kwanza inasema maandalizi ya moyo ni kazi ya nani? Ya mwanadamu. Lazima uwe na mpango kazi, mpango mkakati wa kutoka hapo ulipo kuelekea kwenye uhuru wa kifedha. Bwana asifiwe. Lazima uwe na mkakati, nitafanyaje? Nitapitia hatua hii na hii na hii na hii na hii na hii nifike pale. Wachungaji, mtanisaidia. Lile fungu linasema Mungu akaona si vyema huyo mtu awe, lakini huyo mtu tayari anafanya kazi, yupo kwenye uwepo wa Mungu. Mimi nafikiri kuna baadhi ya watu ni vyema wawe peke yao. Hana kazi, hana chochote, kila kitu hana chochote. Yaani huyo nafikiri kama Mungu angetakiwa angesema ni vema huyu mtu awe peke yake. Kama huna kazi, huna malengo, ni vema wewe uwe peke yako. La tatu, tambua chanzo chako kikuu cha mapato. Kila mmoja wetu hapa ndani, kama huwa anafanya financial clinic hapa, naruhusu watu waniandikie sasa. Kila mmoja aniandikie chanzo chake kikubwa kinachomuingizia mapato ni kipi. Ndipo tunaanzia hapo kuelekea kwenye safari ya uhuru wa kifedha. Hatuanzii popote zaidi ya chanzo chako kikubwa. Unaanzia hapo kuelekea sasa. Tunaanzia kwenye chanzo kimoja tunakiita chanzo cha msingi kinachokupatia active income. Kutoka hapo ndio tunaanza kukushauri sasa. Kutoka hapo unaweza ukafanya hiki na hiki na hiki na hiki, lakini kwa kuzingatia mambo machache hapo mbeleni. Sasa ili uweze kutoka kwenye kufikia uhuru wa kifedha, lazima uwe unaangalia matatizo kama fursa. Kwa hiyo kwenye fedha kuna shida au matatizo, yatazame kama fursa, yatafutie majawabu, yatakupa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona hicho kielelezo hapo? Hao watu wa juu wote wanawaza shida. Huyu anawaza nitapataje fedha, ana changamoto. Huyu hapa na yeye ana shida, ana changamoto. Huyu hapa hana viatu, anawaza ana changamoto. Huyu hapa hana chakula, anawaza ana changamoto. Huyu hana maji. Wote wana shida. Fedha imejificha kwenye matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Fedha imejificha kwenye nini? Matatizo. Sasa huyu anaendelea tu kuwaza, hachukui hatua. Huyu hapa anakwenda anasoma matatizo yaliyoko kwenye jamii, analeta kisima, analeta chakula, analeta viatu, anakuta wote waliokuwa wanawaza wanamletea hela. Fedha inaletwa na kusolve matatizo ya jamii. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima uwe na kazi au ajira au biashara au unatoa huduma ikupatie kipato hai. Kipato hai ukiwekeze aidha kwenye hisa, vipande, biashara, kilimo, majengo, amana, hatifungani, utoke uende kwenye mapato tulivu. Mapato tulivu mfano wake ni nini? Riba, gawio, kodi, faida, ongezeko la thamani. Sina haja ya mimi kufanya kazi mpaka kufa. Naelewa CRDB ni benki inayofanya vizuri. Kwa hiyo nakwenda CRDB nanunua hisa za CRDB. CRDB katika kuota moja inatengeneza bilioni 25. Mimi kama mmiliki wa CRDB napata kitu kinaitwa gawio, dividend. NMB inapokuwa nakuwa nayo, CRDB inapokuwa nakuwa nayo, Vodacom inapokuwa nakuwa nayo. Kila wewe unaponunua vocha, unapopiga, unaponunua bando, kuna pasenti kidogo ya uwekezaji wangu niliyowekeza Vodacom, napata faida pale. Bwana asifiwe. Unamiliki hisa. Namna ya kumiliki hisa, namna ya kumiliki hati fungani za serikali za mashirika mbalimbali, namna ya kutoka kwenye active income kwenda kwenye passive income. Bwana Yesu asifiwe. Usipotafuta namna ya kufanya kazi, usipotafuta namna ya kuingiza hela ukiwa umelala, utafanya kazi mpaka unakufa. Mpaka unafanya nini? Unakufa. Jambo la tano, chunguza vyanzo vya upotevu uvizibe. Mnaona hicho kielelezo hapo wana mkutano? Mnakitazama? Hiyo ndoo inaweza ikajaa maji. Jamani, hiyo ndoo inaweza kujaa maji? Haiwezi. Kwa nini? Kwa sababu ya matundu. Kwa hiyo kuna watu wanamuomba Mungu. Moja ya vitu tunafundisha kwenye financial clinic ni kuziba haya matundu. Kuna watu huhitaji mtaji zaidi. Basi Bwana wa majeshi asema zitafakarini nini? Njia zenu. Lazima tufike mahali tuwe serious na maisha yetu. Nampenda mwana mpotevu, hakuombewa, hakufunga na kuomba, alikaa tu akawaza. Biblia inasema when he came to himself, Alipozingatia moyoni mwake akasema no, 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 hata kama nimekosea nitaondoka. Maamuzi. Nitakwenda kwa nani? Nitakwenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Halafu uwe na nidhamu. Daraja kutoka ulipo na unakokwenda ni nidhamu binafsi. The bridge itakayokusaidia kutoka hapo ulipo kwenda unapotaka kwenda ni kitu kinaitwa nini? Nidhamu, discipline. Kuna self-imposed discipline. Kuna self-discipline na imposed discipline. Lazima tujifunze kuwa watu wa nidhamu namna gani? Binafsi. Lakini pia angalia tabia zako. Kuna watu unaona huo mchoro hapo? Huyu anaweza akapanda ngazi. Nini kinachomzuia huyu kupanda ngazi? Wana mkutano. Nini kinachomzuia? Mdomo. Kwa kuna watu wanafikiri wanalaana, anasema mimi sijui na mkosi. Hauna mkosi, shida ni tabia. Huajiriki sehemu yoyote, mjuaji, hupandi si kwa sababu unachukiwa, hupandi kwa sababu ya tabia. Kamdomo. Ukiajiriwa sehemu yoyote, kila sehemu ukienda unaleta nini? Unaleta matatizo kwa sababu ya tabia. Angalia hicho kielelezo hapo. Wengi wanapenda kumuokoa huyu, lakini utamsogelea? Wanaatape, huyu utamsogelea? Mimi wanafundisha kwa mifano tu hivyo hivyo jamani, mnizoee. Huyu utamsogelea kumsaidia? Japo yuko kwenye shida, unaweza ukawa kwenye shida lakini watu wanavyokujua, ukikopeshwa unabadili na namba za simu, haupatikani, unawapanga watu tu, unawapanga watu tu. Shida yawezekana unatakiwa kuziba tundu, we tundu lako ni uaminifu tu, hauaminiki, tabia yako ni kama ya huyu. Ni kweli amenasa, lakini unamsogeleaje sasa? Tabia. Kwa hiyo moja ya vitu tunafanya kwenye mikutano ya aina hii, tunapofanya financial clinic, tunaangalia matumizi yako, unapataje kipato na unafanyaje matumizi yako. Lakini pia usipigane vita zisizokuhusu. Hii vita huyu anashinda. Tazama hiki kielelezo hapa. Oh, mimi amenikorofisha, lazima akione. Mwambie jirani yako usipigane vita isiyo na tuzo. Pima vita vyako kabla ya kufanya nini? Ya kuanza. Kuna watu wamepoteza miaka mingi, atanikoma, atanikoma. Shetani kati ya vitu anavyoviwinda kwetu, wala sio hata dhambi, anakuletea distraction. Kitu kikunyonye nguvu zako zote, usiweze kuwa productive. Una mabifu ya kurithi, una vita ambazo hazina tuzo. Pima vita vyako kabla ya kuviendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wote waliofanikiwa kifedha ni wale wanaowekeza kwenye eneo wanalolifahamu. Kuna watu hawa kila mwaka anafanya kitu tofauti. Angalia mchoro hapa. Nimesema lenga kuwa katikati ya jedwali. Jedwali la kwanza kitu unachokipenda, la pili unachokiweza, la tatu kinachokulipa. Kuleta furaha ya maisha, kuwa hapa katikati. Ufanye kitu unachokipenda, lakini pia vile vile unachokiweza, lakini pia vile vile kinachokulipa. Una uwezo wa kuanza na kitu unachokiweza au unachokipenda, lakini hakikulipi. Lakini lengo la maisha kufikia uhuru wa kifedha, lenga kuwa hapa katikati. Furaha ya maisha inapatikana unapofanya kitu unachokipenda, unachokiweza, lakini pia kinachokulipa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia focus. Usifanye kila kitu, kila kitu. Yaani kuna watu kila muda anafanya kila mwaka. Mwalimu Azizi, mtu anakuambia wakifundisha hapa mbuzi, anahamia kwenye mbuzi. Kidogo vitenge. Hakuna vitenge, mayai ya Kwale. Yaani saizi habari ya mjini mayai ya nini? Ya Kwale. Focus. Focus. Ukiangalia hayo maneno focus, nimeyaweka kwenye hiyo namna. Hebu tazama. Focus, follow one cause until successful. Fanya kitu kimoja. Kuna watu kila mwaka na kitu kipya. Uko kwenye grupu la wauza majeneza, uko kwenye grupu la walima nyanya Ilula, uko kwenye kila sehemu upo. Akili ya mwanadamu ukiacha itawanyike, hutaona impact yake. Focus. Mwambie jirani yako focus. Mwambie focus. Yesu anatembelea ile familia muda wa thamani sana. Martha anakimbizana na hiki na hiki na hiki, anakuja kushtaki, anamwambia angalia ndugu yangu hanisaidii. Mariamu anakuja kushtaki.
Yesu anamwambia wewe ulichokosa hapa ni kitu kinaitwa focus. Huyu amechagua fungu jema. Bwana asifiwe. Tuache tabia ya kimathamatha, tuwe Mariamu. Mchungaji Peter alitoa mfano wa huyu ndege. Huwa ninasoma na kufundisha tabia 10 za huyu ndege katika masuala ya kifedha. Kitu kimojawapo huyu ndege anacho ni nini? Focus. Kilomita 8 juu anamuona mjusi chini. Anaweza akaona wengi, anaweza akaona samaki, samaki wapo ziwa zima, lakini anampima focus kilomita 8 yuko juu, anafata samaki mmoja huyo huyo mpaka amshike. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako focus. Kuna watu wanafikiri kwamba hawana akili. Shida tu ni kwamba hawana kitu kinaitwa nini? Kinaitwa focus. Wanafundisha focus kwa kutumia hawa viumbe. Huyu wa juu anaitwa nani? Nyuki. Wa chini nzi. Wote ukiwaona hawa, ikifika jioni ukimuuliza nzi, siku yako ilikuwaje? Anasema aise Alila, nimechoka. Ha. Na wewe nyuki, vipi siku yako? Na yeye anakuambia nimefanya nini? Nimechoka. Lakini huyu wa pili, huyu muulize ulifanya nini? Alikuwa hapa, ukampiga akarukia hapa, akaja hapa, ukimtoa hapa anaruka hapa. Analala jioni amechoka. Amechoka kweli kweli. Lakini hakuwa productive. Mwambie jirani yako unahitaji kuwa nyuki, sio nzi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anakwenda huyu hapa anakwenda kilomita 8, anakusanya pollen, analeta kukutengenezea asali, kukutengenezea nusu lita ya asali. Huyu anakwenda safari milioni 3.3 kukutengenezea nusu lita ya asali. Huyu hapa tangu asubuhi mpaka jioni anaeneza magonjwa tu. Kuna watu aina hiyo, akiingia kwenye kundi chochote analeta tu ni shida. Ana tabia ya nzi. Mwambie tena jirani yako kuwa nyuki usiwe nzi. Bwana Yesu asifiwe. Nusu lita ya asali inamgharimu trips milioni 3.3. Kijiko kimoja cha asali anafanya safari 4200 kufuatilia maua. Ana uwezo wa kwenda kilomita 8 kubeba pollen kuleta kwenye mzinga. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinachoitwa nini jamani? Focus. Kwa unavyokula asali, mwenzako alifanya kazi. Bwana asifiwe. Mwenzako alifanya nini? Alifocus. Pastor Peter alizungumzia habari ya kuwa tofauti. The difference between ordinary and extraordinary men is that little word extra. Lazima uende mbele kidogo. Bwana asifiwe. Ukitoka hapa kwenye mkutano huu, fanya kazi mbele kidogo ya wengine. Kama wanafungua duka saa 3, fungua nyuma kidogo. Wanafunga saa 11, endelea mbele kidogo. Lazima umaskini utuume, tufanye vitu visivyo vya kawaida. Hakuna mtu anayekuwa si wa kawaida asipofanya vitu visivyo vya kawaida. Wote wanaishia hapa, nenda mbele kidogo. Hata kwenye maombi, Biblia inasemaje? Yesu akaendelea mbele kidogo. Jifunze kufanya vitu mbele kidogo ya wengine. Kuwa mbele kidogo ya wengine. Fanya tofauti na wengine. Ndio inakufanya unakuwa mtu ambaye ni nani? Ni extraordinary. Ili amelieleza sana Makongo, sitalieleza. Jilipe kwanza. Weka budget ya matumizi yako. 80%, 50% na 20%. Sitalieleza sana. Labda ninapomalizia sasa, angalia hili fungu hapa. Linasemaje jamani? Tulisome wote. 1 2 3, mkutano. Watu wetu na wajifunze kudumu katika nini? Kwa matumizi yaliyo nini? Yaliyo ya lazima. Kuna watu ana hotpot, ana friji 3 nyumbani, ana TV, ana viatu vingi. Kuna mama kila nguo ina viatu vyake na mkoba wake. Huwezi ukafikia uhuru wa kifedha usipojifunza kufanya vitu kwa kutenga matumizi ya lazima na yasiyo ya lazima. Ndio maana nilisema the bridge between where you are and where you want to go ni kitu kinaitwa self nini jamani? Self discipline na kujituma na bidii. Biblia inasema kwenye Mithali 6, mvivu akajifunza bidii kwa nani? Kwa chungu. Huyu mdudu anabeba mzigo 10 times its weight. Hana akida, haimizwi chochote, anabeba mzigo mara 10 ya mwili wake bila kuhimizwa. Anafanya kazi kwa jitihada kubwa.
Fanya kila kitu unachopewa kwa nguvu zako ngapi jamani? Nguvu zote. Wakati fulani hawezi kubeba, anavuruta. Akipata mzigo lazima ufike, anavuruta unafika. Lazima tujifunze kujituma. Bwana Yesu asifiwe. Beba, fanya kazi, chafuka. Chafuka lakini ufanye nini? Chafuka lakini uishi. Tazama hiyo picha hapo. Huyu huwa hali samaki, lakini ametafuta swala amekosa. Ametafuta chochote anachokula amekosa. Alale njaa. Mwambie jirani yako chafuka lakini ule. Amechafuka lakini siku hiyo anakula hali. Anakula hali. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tujifunze jitihada. Kuna watu akiwa hivi anakaa barabarani anaomba. Anaomba tu. Baba saidia. Lakini huyu amejifunga anafanya kazi. Mindset, mtazamo. Amejifunga anafanya nini? Anafanya kazi. Muangalie na huyu hapo. Kwenye hicho kivideo hapo. Ulitarajia huyo asifanye kazi yoyote kwa sababu hana mguu. Lakini tazama kazi anayofanya. Akiwa mzigo, fanya kazi, hataki chakula kisicho chake cha jasho lake. Lakini kuna mwanaatape hapa ana nguvu, ana kila kitu. Pastor Mshola, Mungu akubariki. Nimetambua uwepo wako. Kuna mmoja kijana kanisani kwangu alikuja kuniambia anaomba hela ya picnic. Ana nguvu, ana kila kitu. Nikamwambia chukua fyekeo, fyeka ili kanisa hapa mpaka pale, nyasi zote zilingane, alafu ndo nitakupa hela. Yes, nafikiri alisema huyu jamaa hana roho wa Mungu hata tone. Nafundisha nini? Fedha inapatikana kwa kutoa huduma, kwa kufanya nini? Kufanya kazi. Tuna watu ambao hawapendi kufanya kazi. Nampenda huyu jamaa pamoja na udhaifu wake. Paul Kagame. Huyu bwana ameibadilisha Rwanda. Anasema hivi, work hard until it pains because poverty hurts much more. Huwezi ukapiga hatua kimaisha iwapo hujauchukia umaskini. Kila mwanaatape lazima ajifunze kuchukia nini? Umaskini. Huyu Rwanda kila mtu anasubmit mpango kazi wake kwa mwenyekiti wa kitongoji kila mwaka. Kila mwaka unasubmit mpango kazi wako. Yuko serious, nenda Rwanda uone, tupa chochote barabarani uone uchafu. Anasema tufanye kazi mpaka tuumie, kwa sababu umaskini unauma kuliko kufanya nini jamani? Kuliko kufanya kazi. Lakini tunapofanya kazi, tufanye kazi pia kwa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ana mbio kuliko huyu au hana? Lakini hapa huyu ametumia nyenzo. Issue si unafanya kazi kiasi gani, unatumia maarifa gani. Lazima tutumie akili nyingi na nguvu kidogo. Angalia tunavyofanya kazi na wenzetu wanavyofanya kazi. Napomalizia katika mfano huu. Hii ni mifano ya watu wawili wanafanya kazi. Wote wanatoa tairi kwenye, wanatoa ringi kwenye gari. Wanatoa tairi kwenye ringi. Angalia wenzetu wanavyofanya na sisi tunavyofanya. Kimashine rahisi ametoa, sasa angalia sisi.
This is Nigeria Organizer.
Na yeye anarudi nyumbani anasema niko hoi. Mwenzetu anavyofanya na sisi tunavyofanya. Kwa hivyo kuna baadhi ya nyakati maisha ni rahisi, tucheki hicho kielelezo. Maisha ni rahisi, mwambie mwenzako usiyafanye maisha kuwa magumu. Huyu alikuwa na haja ya kupanda kwenye mpapai ili achume hizo papai. Kwa kuna watu ni macomplicator. Yaani maisha ni rahisi lakini anayafanya kuwa nini? Anayafanya tu kuwa magumu. Maisha sio rahisi sio magumu kama unavyofikiri. Tumia nyenzo sahihi. Huyu hata afanye kazi kutwa nzima anatoa hiyo nati hapo. Kwa nini hatoi? Anatumia kifaa kisicho sahihi. Nguvu nyingi, akili kidogo, huwezi kufikia uhuru wa kifedha. Kwa hiyo kuna watu wako kama hivyo. Anafanya kazi, unaona anakwenda, anarudi. Anapiga hatua, anarudi. Maisha yake haendi popote. Kuna difference kati ya motion, kati ya movement na progress. Mungu anataka tuwe na progress, sio tu motion. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nimebakiza dakika 2 muda wangu uishe. Naomba nilianza na dakika 20, sasa hizi dakika 18. Naomba nimalizie labda na hii.
Huwezi ukafanikiwa zaidi ya watu wanaokuzunguka. Wamesema wawezeshaji wenzangu. Huyu ni tai. Ukiwa tai, unajifunza hapa kuwa tai. Pastor Peter ameeleza vizuri hapa. Kama wewe ni tai, usikae karibu na nani? Na kuku. Shida yetu nyingi ni hiyo. Unapewa energy hapa, ukitoka wanaenda wananyonya energy zote. Mtu anakuambia vyuma vimebana, vyuma vimekaza. Kuna misemo huko mjini. Kama wewe ni tai, tembea na tai. Bwana asifiwe. Ukimkuta kuku msaidie, alafu toka haraka kwa kuku. Toka haraka kwa kuku, wafuate tai wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Grupu la tai wako hivyo. Huwa wachanganye hapo njiwa katikati wala kunguru. Ndivyo wanavyokaa, a company of eagles. Wanatembea wenyewe, hawachangamani. Ukikaa na mtu, ukikuta wajinga watano, ukakaa katikati yao, umesahau kuhesabu, wako wajinga 6. Lazima ujifunze watu wa kuassociate nao. Tazama wanavyokaa, mahali popote unapowakuta. Tai achangamani na bata. Bata mawazo yake ni ya hapa tu, achangamani na kuku. Huyu anatengeneza kiota juu milimani, ana mawazo ya juu, ana mindset ya juu. Lazima uwaze mbali. Bwana asifiwe. Na uwaze kuchangamana na wale tu ambao wanakwenda njia unayokwenda. Ili fungu nalipenda, Mithali 12:26 inasema, the righteous people choose their friends how? Carefully. Carefully. Wanachagua marafiki zao kwa uangalifu. Mithali 13:20, anayetembea na watu wenye hekima atakuwa nani? Lakini anayeshirikiana na nani atapatwa na nini? Kuna mabaya fulani anakupata si kwa sababu wewe ni mbaya, shida ni unaofuatana nao. Biblia inasema anayeshirikiana na wajinga atapata nini? Mabaya. Utapata mabaya si kwa sababu wewe ni mjinga, ila unashirikiana na wajinga. Sasa ukishafikia hapo, ndipo ili sasa ni somo lingine. Huwa nafundisha kwenye financial clinic au coaching namna sasa ya kutengeneza multiple sources of income. Kuanzia kipato chako cha awali ni kipi, tunawezaje tukatoka hapo, ukatoka kwenye kipato hai ukaanza kutengeneza vipato vingine. Inawezekana. Bwana asifiwe. Nilijifunza nikaweka kwenye matendo miaka kadhaa iliyopita, ninaona neema yake na ninaendelea. Sifundishi kitu ambacho hakijanibadilisha mwenyewe. Bwana asifiwe. Lazima kama watoto wa Mungu tutafute maarifa ya mambo ya kifedha. Inawezekana tukijifunza namna ya kutengeneza vipato mbalimbali kutoka kwenye kipato chako kwa kanuni hizi, tukaanza kupiga hatua. Huwa na hilo somo la kutengeneza namna ya kutengeneza vipato mbalimbali kutoka kwenye kipato cha msingi, lakini pia kanuni za fedha. Huwa na kanuni 20 za mambo ya kifedha ninapofundisha kwenye issue ya financial clinic. Mungu amenipa neema, huwa nafundisha kwenye napomalizia nafundisha kwenye makampuni ya kiserikali, huwa wananiita nafundisha, lakini pia vile vile nakwenda hata kwa Wakatoliki. Nakumbuka kuna walijiita wakati fulani mapadri wakakaa nafundisha, na train sehemu mbalimbali, na train kwenye makanisa, na train kwa sababu nina mzigo. Nimetokea kwenye familia maskini mno. Nimevaa kiatu changu cha kwanza ninapoenda kufanya mtihani wa darasa la 7. Kwa hiyo naelewa how poverty pains. Nilimwambia Mungu kwa neema yake, pamoja na kutoka huko, sitataka watoto wangu wapite huko nilikotoka. Lazima tufike mahali tuchore mstari kwamba mimi nilitokea huko, sitataka kuanzia hapa wanaonifuata wapitie hapo. Mungu atusaidie tunapolitafakari somo hili katika jina la Yesu, amina. Sasa vitini. Mungu akubariki sana mzee. Vitini nimebeba somo hili, nimebeba lina vitini, nimebeba leo vitini 50 tu, na nimevitoa kwa bei tu ya, nimeviprinti kwa quality, kwa color. Hebu vinyanyue mama. Beba tu hicho kimzigo. Kwa hiyo vitapatikana hapo nje somo hilo. Pale nje ukifika ni gharama ya kunani tu hiyo. Na naomba usichukue ukaenda kuitengeneza. Napenda quality. Nimetengeneza kitu cha quality. Nenda pale nje na shilingi 4,000, ili somo zima utalipata kwa huyo mama hapo nje.
Mungu akubariki. Tukipata nafasi nyingine tutakwenda kwenye how to create multiple sources of income, lakini tutaangalia pia kanuni za kifedha. Wangapi wamepata kitu cha kuwasaidia mchana wa leo? Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa kunipatia fursa ya kuzungumza na watoto wako. Pale ambapo umeongea nasi mara moja na kusihi utusikizishe mara mbili. Tamaa yetu na shauku yetu ni kuona tunapiga hatua katika maisha yetu, ili ya kwamba jina lako lililotukanwa kwa muda mrefu, jina lako lisitukanwe tena kwa ajili yetu. Baba na Mungu wetu, tuna kazi nyingi za kufanya kwa ajili ya ufalme wako. Tusaidie tukufikie uhuru wa kifedha, tuisapoti kazi yako. Unapokuja utukute tumejiandaa kukulaki na wengi, wengi wetu tuliowaandaa kwa ajili ya fedha ulizotupatia. Tunaomba katika jina la Yesu, amina.